Bana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii huwa ni kweli ama sio kweli. Sasa hili ambalo limetufikia mezani siku ya leo litakustaajabisha kidogo, lakini of course ndani ya G Media TZ kwa pamoja tumeweza kukuambatanishia na ukweli wa swala hilo ambalo linaenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Bana, mapema mwezi wa tatu mwaka huu 2020, wakati wa janga la homa kali ya mapafu, baadhi ya wabunge wengi waliotoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo Peter Lijualikali aliweza kutoa malalamiko katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari mbalimbali ya kwamba amedhulumiwa kiasi cha fedha ambacho alikitoa kama mchango katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na fedha hizo zimechukuliwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, na wengi wao waliweza kumporomoshea maneno pamoja na matusi wakidai ya kwamba kila michango ambayo inapotea katika chama hicho huwa yeye ndiye anakuwa ni mhusika, yeye ndiye ambaye amekuwa akichukua fedha hizo na kufanya shughuli zake. Bana, wanachama hao ambao waling'aka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo walisababisha Chadema wakawekwa chini ya uchunguzi, ambako TAKUKURU ilifanikiwa kuwaita baadhi ya wabunge na kumbuka, akiwemo Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mbunge aliyekuwa Mbeya mjini ambaye kwa sasa pia yuko katika kinyang'anyiro cha ubunge katika nafasi ya jimbo hilo, akina Joseph Haule maarufu kama Profesa J. Lakini achilia mbali na hilo, tuliona wakiitwa wabunge kama Halima Mdee, bila kusahau Esther Bulaya, kwa pamoja wote waliitwa ili kuweza kufanyia upelelezi na uchunguzi wa swala hilo ambalo li take over the internet, swala ambalo liliweza kujadiliwa kwa undani. Bana, ikumbukwe kwamba Tundu Antipas Lissu pamoja na chama kizima cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa wakitoa namba kwa ajili ya kufanyiwa michango maalum kabisa kwa ajili ya kampeni, na namba hizo tumeona baadhi ya wanachama wakipokea swala hilo vizuri, licha ya kwamba haikujulikana ya kwamba fedha hizo zinachangishwa ni kweli ama la. Lakini barua ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii siku ya jana ndio barua ambayo iliweza kuamsha hisia za Watanzania wengi kwa kile ambacho kiliendelea. Bana, swala ambalo lilizuka tena siku ya jana ni kama swala ambalo of course lilizuka mwezi wa tatu ambako Freeman Aikaeli Mbowe aliweza kutupiwa lawama katika hiki ambacho kinaendelea. Hebu chukua macho yako, tazama vizuri kabisa katika screen, katika ujumbe huu ambao nakuwekea muda si mrefu, barua ambayo nitakusomea kama ambavyo imeandikwa, lakini achilia mbali na hilo, nitakuja kukupa majibu kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa anayehusishwa ya kwamba ndiye aliyechapisha ujumbe huu. Ameweza kuzungumzia swala hilo kwa undani kabisa kuhusiana na upotefu wa kiasi cha fedha milioni 50 ambazo inasemekana zilichangishwa kwa ajili ya kusapoti kampeni ya Tundu Antipas Lissu pamoja na mgombea mwenza ambaye anafahamika kama Salum Mwalimu, ambaye kwa pamoja wamegawana na kuhakikisha wanatembelea katika maeneo mbalimbali kutoa sera kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanaoamini na wanawapa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kusahau makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo ya kwamba taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Bana, taarifa hiyo inaanza kusomeka kwamba Kurugenzi ya Fedha, Rasilimali na Utawala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye mabano Chadema leo Ijumaa Septemba 18 mwaka 2020 imekaa kuanza kujadili kuhusu tukio la uchotaji wa pesa kiasi cha shilingi milioni 50, wakaweka kwenye mabano pale milioni 50 ambazo ameziandika kwa tarakimu kinyume na utaratibu. Bana, hivyo ndivyo ambavyo shauri lilikuwa linadai, lakini baadaye inaendelea kusomeka kwamba pesa hizo zilizochotwa kutoka katika miamala ya mchango kwa ajili ya kusaidia kampeni za chama kupitia akaunti namba Chadema HQ 0744 44 69 69 na Lutembeka, ambako akaja kuweka namba yake ya simu 0655725531, ambapo upotevu huo wa pesa inamhusisha mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe kama nilivyokuambia hapo awali. Taarifa ya kurugenzi ya usimamizi na ufuatiliaji imemsimamisha kazi mhasibu mkuu wa chama Dr. Redrick Lutembeka kwa kukubali kuidhinisha utoaji wa fedha hizo kinyume na utaratibu na kumpatia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe. Na hapa chini wakamalizia kwa kusema ya kwamba tunaomba wanachama wa chama na wale ambao kwa namna moja ama nyingine walishiriki kutoa pesa kwa ajili ya michango ya kampeni kama ambavyo nimekwambia kupitia njia ya simu na lengo la kusaidia chama kuwa watulivu wakati kamati mbalimbali za chama zikizidi kufuatilia tukio hilo la uchotaji wa fedha kinyume na utaratibu na kuwachukulia hatua. Bana, hivyo ndivyo ambavyo taarifa ilikuwa inadai ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ndiye aliyehusika katika tukio zima la uchotaji wa fedha, na ni taarifa ambayo imesambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa Facebook imechukua hatamu, ambako hapa chini wakaja kumalizia kwamba imetolewa leo Ijumaa Septemba 18 mwaka 2020, ambako ilikuwa ni siku ya jana kama nilivyokuambia, na pale chini ikawekwa saini ya Tumaini Makene ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii siku ya jana ikidai Freeman Aikaeli Mbowe ameweza Kuchota kiasi cha fedha zaidi ya milioni 50 kama ambavyo hapo awali pia alitolewa lawama na baadhi ya wabunge waliojingoa katika chama hicho ikiwemo Peter Lijualikali ambaye aliweza kuzungumza vizuri kabisa kuhusiana na swala hilo. Lakini siku ya leo kama ambavyo nilikwambia, pia tuna majibu juu ya kile ambacho kimezungumziwa katika sakata hili linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Ni Tumaini Makene ambaye hapa chini kama ambavyo nilikusomea ni kwamba ndiye mkuu wa idara ya habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliandika ya kwamba wanahaha na kudata, akaweka nukta, CCM pumzi imeshakata, wameshaona dalili zote ya kuwa wanashindwa uchaguzi huu, wanajitahidi kutafuta pa kushikiliza na kujidanganya wao penyewe kama hivi. Fake news uza hapa. Fake news anamaanisha kwamba taarifa hii ni ya uongo, hivyo unapaswa kupuuza katika kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Na kwa taarifa hii ya Tumaini Makene aliweka masaa 13 yaliyopita, ni chapisho ambalo limepata zaidi ya like 100 ya watu ambao of course watakuwa ni wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na baadhi tumeona kuna comment zaidi ya 9 wakizungumza juu ya upotoshaji ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii na watu wasio na nia njema kwa upande wao wamekituhumu Chama cha Mapinduzi ya kwamba ndio ambao wameandaa na kusambaza taarifa hii kama ambavyo imeelezwa na Tumaini Makene. Bana, ikumbukwe kwamba hiki ni kipindi cha kampeni, kipindi ambacho vitu vingi sana vinaweza kuzungumzwa. Hivyo kwa upande wako unapokutana na taarifa hii, hakikisha kwamba unasogea ndani ya G Media TZ na kuweza kusikiliza kwa umakini kabisa katika kile ambacho kimeandikwa. Na mimi nimekusomea taarifa zote kama ambavyo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na machapisho ambayo yamezua taharuki na watu kutokujua ni ipi ya kweli na ni ipi ya uongo. Mimi na imani umeshapata majibu katika njia nzuri, katika njia ambayo umeridhika nayo kwa kujionea kabisa kile ambacho kimeandikwa. Bana, mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi, nilikuwa na kusogezea na nakuweka sawa katika swala zima linaloendelea katika mitandao ya kijamii. Don't forget to subscribe na kubonyeza kwa kakengele hapo chini ili kuwa kwanza kujipatia the latest updates pindi napokusogezea ndani ya G Media TZ. Behind the MSC, behind the mic ni the one and only the super special boy ama.